Hatutaki mtu mwenye sifa kama za mtu wa Mungu. Tunataka mtu mwenye sifa za kuwa mtu wa Mungu. Ni heri mchumba akukatae wakati wa uchumba kuliko akukubali mkaoana alafu akaja kukukataa kwenye ndoa. Kwa hiyo sema tu mila saba. Lakini ukiacha watoto, ukiacha dini tu, hata madhehebu, kuna changamoto za kimadhehebu. Madhehebu yana taratibu zake. Huyu Katoliki, huyu Pentekoste, huyu Msabato, huyu mmoja anasali Jumamosi, huyu mwingine anasali Jumapili. Mwingine ikifika Jumamosi anataka kuobserve taratibu zote za Sabato. Hakuna kufanya kazi, hakuna kupika, na ndo mkeo. Kwambia mimi sipiki. Kwa nini? Siku ya Bwana. Utaingia jikoni, mimi siingii. Hizo nguo utafua, mimi sifui. Leo ni siku ya Bwana, siwezi kufua. Mume anataka ufanye kazi, wewe hutaki. Sababu mmoja yuko huku, mwingine yuko huku. Ikifika Jumapili, wewe unajiandaa kwenda kanisani na watoto, yeye ndo anawachukua wanaenda shambani kwenda kupalilia bustani. Ibada ilikuwa ni jana, sio leo. Tofauti za dini. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo vijana wanapaswa kuzifikiria kabla ya kufanya maamuzi.
Mungu pokea sifa. Mungu, kwani wewe umetukuka. Mungu pokea sifa. Yale tuyaonayo tunashangaa. Mungu pokea sifa. Mungu, kwani wewe umetukuka. Mungu pokea sifa. Yale tuyaonayo tunashangaa. Wokovu uliotupa watu wako, amani uliotupa watu wako, heshima uliotupa watu wako, yale tuyaonayo tunashangaa. Wokovu uliotupa watu wako, amani uliotupa watu wako, heshima uliotupa watu wako, yale tuyaonayo tunashangaa.
Hatua za kuchukua, hatua za wachumba kuchukua baada ya kukubaliana. Baada ya kuwa umepata mchumba, ufanyeje? Inawezekana hujapata. Kwa hiyo kuna mwingine anasema, mimi siandiki bwana, kwani mimi na mchumba? Mimi mwenyewe sina mchumba. Kwa hiyo wanaandika wenye wachumba. Kwa hiyo wewe hautaolewa, hautaoa tena, umekuwa buruda. Haya, hata kama huna mchumba, kuna siku utakuwa na mchumba. Weka mfukoni, weka akiba. Siku ikifika, we zamani ulishajifunza haya. Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia baada ya kuwa umekubaliana na mchumba. Ukimpata kijana wa kike au wa kiume, mkakubaliana, mtu ambaye ukafikia hatua ya kumuita huyu mchumba wangu, nini cha kufanya? Jambo la kwanza, linda ahadi yako na upendo wako mliojiwekea. Ni jukumu lako kulinda ahadi na upendo mliojiwekea. Usije kama mtu akigeugeu. Meshaona wachumba mara wanachumbiana, mara kesho akuwa bwana bwana tumeachana.
Kesho kutwa tena anakuja anaomba radhi. Kumbe alikuwa bwana, nilikuwa sijasikia vizuri, turudiane. Mara tena wanaachana. Kwa hiyo ni wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Epuka hiyo. Wanasema dalili za mvua ni mawingu. Ukianza tu kwenye kuonyesha dalili za kuacha kuingia na kutoka, kuacha kuingia na kutoka, hiyo ndio tunasema uchumba. Nimeandika kule mbele, uchumba ni kivuli cha ndoa. Andika hiyo. Hiyo ni pointi ya muhimu sana. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Yaani ukitaka kujua ndoa yako itakuwaje, angalia kivuli cha uchumba. Angalia uchumba ulivyo, utakupa picha ya kivuli. Kwa mfano kama ukisimama kwenye jua hivi, utaona kivuli chako pale. Unaweza usione kile kivuli, hakionyeshi rangi ya t-shirt uliyovaa, rangi ya suruali au sketi uliyovaa, lakini kinakuonyesha structure ya mtu, kama ni mrefu, kama ni mfupi, angalau kwa asilimia fulani inakupa picha ya mtu yule. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote unachokiona huku nje lazima ukitarajie ndani. Vijana wengi huwa wanajidanganya kwamba huyu jeuri tu kwenye uchumba. Tukishaoana nafikiri nikishamweka ndani huyu atakuwa jeuri. Nataka ushike hiyo. Chochote unachokiona huko nje kitakuwepo maradufu ndani. Mchumba wako akiwa ni jeuri sasa, sio kwamba akiolewa au ukimwoa ndo jeuri itaisha, itaongezeka. Mchumba wako akiwa mwizi, mdokozi, ukimwoa wizi utaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ile kanuni inasema uchumba ni kivuli cha ndoa. Ndio maana anatakiwa kwenye uchumba uwe na muda wa kutosha ili ukusanye kusanye, alafu seme huyu no, sio huyu, hapana. Kwa nilikuwa Mwanza, kwenda kule Mwanza kakutana na mtu akawa ananipa historia, akaniambia, da pastor, afadhali nimekutana na wewe. Mimi bwana na mchumba, na mchumba wangu tuliachana kidogo, mimi niko nafanya shughuli fulani naye anafanya shughuli fulani. Sasa baadaye tukakubaliana, bwana, muda wetu wa kuoana muda fulani. Lakini sasa hapo katikati binti akawa anataka kufanya biashara. Nikamwambia usifanye biashara. Akasema mimi ningefanya biashara. Nikamwambia hapana, mimi singependa ufanye hiyo biashara. Sasa huyu kijana akatoka pale Mwanza akahamishiwa kwenye mradi fulani kule Geita ndani ndani. Siku moja bila kutegemea anasikia simu inaita. Halo halo, mi fulani, vipi za da? Anasema za Mwanza. Sio Mwanza, niko huku Geita. Geita? Geita imekuwaje tena? Akasema nimekuja, nimeleta ule mzigo. Mzigo gani? Asile biashara nikwambia nataka kufanya. Mbona ile tulikubaliana kwamba usifanye? Bwana, mimi niliona ni bora tu nifanye. Alafu sasa hilo sio lengo la kukupigia. Lengo la kukupigia nahitaji unisaidie, kwa sababu hela nilizokuja nazo nimetapeliwa. Kwa hiyo mzigo ninao na hela za matumizi sina, kwa kukaa sina, na niko hapa Geita mjini. Kama kuna namna nitumie hela niweze kupata namna ya kuishi. Wakagombana kwenye hilo, katiana simu, hakukuwa na mawasiliano. Baada ya muda si mrefu, yule kijana akawa anamtafuta binti apatikane, apatikane. Siku alipokuja kupatikana ni baada ya miezi mitatu. Hajarudi Mwanza, bado yuko Geita. Anampigia simu yule kijana, anamwambia, bwana, simu hii naomba usikize kwa makini. Kuanzia leo mimi na wewe sio wachumba.
Tena. Tafuta msichana mwingine uoe, kwa sababu mimi hivi ninavyoongea ni mke wa mtu, nimeolewa na huyu hapa ndio mume wangu, ongea naye. Kampa simu mwanaume, halo. Likitoka tu likibesi hilo, unafanyaje? Halo, kuanzia leo naomba usimjue tena mke wangu, huyu ni mke wa mtu. Kijana aliumia sana, aliumia sana. Basi haikuwa ndoa ile ya kanisani kufunga ndoa, lakini binti alifika kule akaona maisha magumu, hela za kutumia hana, akapata mwanaume akamsaidia kumpa hela za kula nini siku mbili tatu, akamwambia njoo kaa tu, tunakaa kwangu. Akamchukua akawa anaishi naye kama mke na mume, anapika, anafua, anaosha vyombo, anafanya kazi zote za nje na za ndani, anasafisha uwanja ndani, anasafisha na uwanja ndani. Kwa hiyo akaishi kwa muda fulani kama alivyo mapenzi. Yule naye sio kwamba huyu ndo amekuja wa kwanza, naye alikuwa na wapenzi wake. Kwa hiyo katokea ugomvi, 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 wakaja wapenzi wake wa zamani pale wakamkuta huyu dada, ikapigana pale ngumi hasa. Akashindwa nguvu, akakimbia. Wakaachana. Kaenda kupata mwanaume mwingine kule, akakaa naye tena, wakashindana. Biashara ikamshinda, akarudi Mwanza. Akarudi Mwanza, akarudi kwa mchumba wake wa zamani. Nisamee. Sirudi. Alikuwa tu shetani alinipitia. Wakakaa kwenye uchumba tena, baada ya muda yakatokea makolokolo pale, wakaachana. Mara sijui alimkuta na kijana fulani, sijui mara ametembea naye, mara sijui nani nani nani. Baadaye tena wakakaa chini kuyaongea kwamba niteleza tu ile kijana tu hivi na hivi na hivi, lakini kwa kweli nakuahidi sasa hivi ni mimi na wewe. Kwa hiyo akawa ananiuliza, mchungaji nisaidie. Baada ya kuelewana na yule binti, mimi nimeamua kumsamehe na kusahau yaliyopita. Na sasa hivi harusi ni mwezi ujao. Kwa hiyo unanishaurije? Ni muoe? Roho nyingine huku ndani, roho nyingine inaniambia we unajiingiza wapi huko? Unajiingiza wapi huko? Roho nyingine inaniambia oa, ushalipa mahari, ushatangazia ndugu, harusi ni mwezi ujao, ukumbi tayari, mafarasi tayari, matarumbeta tayari, mabestimani tayari, watoto wa mbele tayari. Utaiambiaje jamii? Oa. Roho nyingine inaniambia huyu ndio mtu wa kuoa huyu. Roho nyingine inaniambia sulishamsamehe, oa. Sasa mchungaji, niko njia panda, unanishaurije? Nimuoe au nifanyeje? Unamshaurije? Unamshaurije? Aoe au apige chini? Aoe ateme mzigo? Haya, nitamleta hapa mshauri. Lakini pointi kubwa nayoizungumzia hapa, uchumba ni kivuli cha ndoa. Chochote unachokiona kinafanyika huku nje mkiwa wachumba, hicho hicho unachokiona kinafanyika huku nje mkiwa wachumba kitafanyika kwa kiwango kikubwa mtakapokuwa wanandoa. Kama mtu alikuwa anaishi huku nje, kuna uwezekano mkubwa hata kule ndani bado akaishi na mtu mwingine, kwa Kwa sababu ya hii kanuni, kivuli. Uchumba ni kivuli. Kwa hiyo tunasema linda ahadi yako ya upendo mliojiwekea. Usiwe mtu mara leo huku, mara umempenda, mara umeacha, mara umerudi, mara umeacha, mara umefanya. Ukishaona tu hiyo, weka X. Hicho ni kivuli kinakuonyesha nini kinakuja mbele. Hayo maisha ndio yatakayokuwa maisha yenu kule mbele.